Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu inatoa taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara fungu namba 62 Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi hii niwasilishe taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuhusu utekelezaji wa majukumu na bajeti ya fungu 62 Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inawasilishwa kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 118(9) ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023. Imegawanyika katika sehemu kuu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni utangulizi na inaeleza kuhusu msingi na muundo wa taarifa pamoja utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/2024, na sehemu ya tatu ni uchambuzi kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Sehemu ya nne ni maoni ya mapendekezo ya kamati na wa uchambuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia msingi wa uchambuzi, kamati ilichambua taarifa ya utekelezaji wa fungu 62 kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na kufanya ulinganisho na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo pamoja na taasisi zilizo chini ya mwaka wa fedha 2024/2025 kwa mujibu wa kanuni ya 117(2). Katika uchambuzi huo, kamati ilijielekeza katika maeneo yafuatayo: mwenendo wa makusanyo ya maduhuli, upatikanaji wa fedha za matumizi ya kawaida, utekelezaji wa bajeti ya miradi ya maendeleo na mwenendo wa upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 2023/2024 Wizara ya Uchukuzi ilitengewa bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 2 na bilioni 89 245 milioni na 508. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 118 215 bilioni 599 milioni zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 971 na 29 milioni 909 elfu zilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Februari 2024 wizara ilikuwa imepokea shilingi trilioni 1 bilioni 820 milioni 698 515 elfu 147 na senti 48, sawa na wastani wa asilimia 87.15 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha zilizotolewa shilingi bilioni 56 milioni 968 628 elfu 462 na senti 72 zilikuwa ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 763 729 milioni 886 elfu 684 na senti 76 ni fedha za bajeti ya maendeleo kama ambavyo kielelezo namba 1 kinafafanua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaridhishwa na mwenendo wa jumla wa upatikanaji wa fedha katika bajeti ya fungu 62 Wizara ya Uchukuzi, hususan katika mradi wa maendeleo. Hata hivyo, kamati haikuridhishwa na mwenendo wa upatikanaji wa fedha za matumizi ya kawaida ambayo ni asilimia 48.19 kwa sababu unaathiri shughuli za kila siku za wizara pamoja na taasisi zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema serikali ikaweka kipaumbele cha kutoa fedha za matumizi ya kawaida kwa uwiano unaostahili ili kuongeza ufanisi katika utendaji wa kila siku wa wizara na taasisi zake. Makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ya Uchukuzi pamoja na taasisi zake ziliidhinishiwa kukusanya maduhuli ya shilingi trilioni 3 bilioni 64 na 641 milioni 847 elfu 131 kutoka katika vyanzo mbalimbali. Hadi kufikia Februari 2024 makusanyo yalikuwa ni shilingi trilioni 1 bilioni 697 912 milioni 693 elfu 717.31 sawa na asilimia 55.40 ya malengo waliojiwekea. Mchango wa mwenendo wa makusanyo ufafanuliwa katika kielelezo namba 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wastani mwenendo wa makusanyo ya fungu namba 62 katika mwaka wa fedha 2023/2024 ni wa kuridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inazipongeza taasisi ambazo zilikusanya vizuri na inaishauri serikali kuendelea kufanya mapitio ya mara kwa mara ili kubaini uwezo wa kila taasisi kukusanya kulingana na vyanzo vya mapato vilivyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa upande mwingine, kamati haikuridhishwa na taasisi ambazo makusanyo yake yalikuwa chini ya asilimia 50. Kwa mfano, hadi kufikia Februari 2024, shirika la reli la Tanzania TRC lilikusanya asilimia 25.76 ya makadirio waliyojiwekea katika mwaka wa fedha 2023/2024. Kamati ilitaarifiwa kwamba shirika la reli lilikabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo ziliathiri mwenendo wa makusanyo, ikiwemo changamoto ya kuharibika kwa miundombinu ya reli nchini kutokana na mvua kubwa zilizonyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hivyo kuathiri makusanyo yatokanayo na usafirishaji wa abiria na mizigo. Kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba wakati wote kunakuwa na fungu maalum linalotosheleza kukabiliana na uharibifu unaoweza kujitokeza katika miundombinu ya reli. Uwepo wa fungu hilo uende sambamba na kuwa na mkakati endelevu wa kukabiliana na dharura ya uharibifu wa miundombinu ya reli. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya matumizi ya kawaida. Katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ya Uchukuzi ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 118 milioni 215 599 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia Februari 2024 jumla ya fedha za matumizi ya kawaida zilikuwa zimetolewa ni shilingi bilioni 56 milioni 968 628 elfu 462 na senti 72, sawa na asilimia 48.19 ya bajeti ya matumizi ya kawaida iliyoidhinishwa kama ambavyo kielelezo namba 3 kinafafanua. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya jambo mahususi lililobainiwa na kamati katika mwenendo wa mapokezi ya fedha ya matumizi ya kawaida ni kwa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA kutopewa fedha kabisa. Kamati inatambua kwamba TCAA inajitegemea kiuendeshaji. Kwa muktadha huo, mshahara pamoja na matumizi mengine hulipwa kutoka katika vyanzo vyake. Hata hivyo, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 wizara ilitenga shilingi bilioni 10 milioni 929 na 320 elfu kama sehemu ya utekelezaji na uendelezaji wa chuo cha usafiri wa anga. Hadi kufikia Februari 2024 hakuna fedha iliyotolewa. Kamati ilitaarifiwa kwamba sababu za kutokutolewa kwa fedha hizo ni TCAA kutokuwa na mkataba wa uendelezaji wa chuo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba inaharakisha michakato yote muhimu ili fedha za matumizi ya kawaida zitolewe kwa wakati kutekeleza malengo yaliyokusudiwa kabla ya mwaka wa fedha 2023/2024 kwisha. Bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ya Uchukuzi ilitengewa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 971 na 29 milioni 909 elfu ili kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 bilioni 863 764 milioni na 800 elfu zilikuwa ni fedha za ndani na shilingi bilioni 107 265 milioni 109 elfu zilikuwa ni fedha za nje. Mwenendo wa mapokezi ya fedha za maendeleo unafafanuliwa katika kielelezo namba 4 kwa muhtasari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imeridhishwa na mwenendo wa mapokezi ya fedha za maendeleo. Inaipongeza serikali kwa kutoa fedha za utekelezaji wa miradi ya sekta ya uchukuzi. Ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 117(1), kamati ilifanya ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika tarehe 12 kati ya tarehe 12 na 17 Machi 2024 katika mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu na Mwanza. Kati ya ziara hiyo, kamati ilifanya tathmini ya baadhi ya miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ufafanuzi wa miradi hiyo kwa muhtasari kama ifuatavyo. Mradi 4281 ujenzi wa SGR kipande cha tatu Makutopora Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa SGR kipande cha tatu unahusisha ujenzi wa reli kutoka Makutopora Singida hadi Tabora yenye urefu wa kilomita 368. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 8 Machi 2022 kwa lengo la kukamilika kwa tarehe 7 Januari 2026 kwa thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1 milioni 923 693 ambazo ni sawa na Tanzania shilingi bilioni 4 milioni trilioni 4 milioni bilioni 809 237 elfu na 500. Hadi kufikia Machi 20, serikali ilikuwa imefanya malipo ya mkandarasi kwa jumla ya dola za Kimarekani 476 milioni 726 122 na senti 8, sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 1 bilioni 191 815 305 elfu 200, sawa na asilimia 24.78. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wakati kamati inatembelea kukagua mradi wa maendeleo ya utekelezaji wake yalikuwa ni asilimia 14 tu, ambayo kwa maoni ya kamati hayaaksi kiwango cha fedha kilichotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilibaini kuwa mradi unakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo zifuatazo: serikali kuchelewa kufanya malipo kwa mshauri sanifu ambapo imesababisha kukwama kwa kazi za usanifu na ujenzi, mkandarasi kuchelewa kununua malighafi na vifaa vya ujenzi kwa sababu ya kushindwa kukamilisha kwa wakati kwa baadhi ya kazi, mfano ujenzi wa makambi na madaraja, mkandarasi kurundika madeni ya wasambazaji wa vifaa na huduma, na serikali kutolipa fedha za fidia kwa wananchi ambazo maeneo yao yalitwaliwa kupisha mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri serikali kufanya tathmini ya utekelezaji wa mradi wa kuzingatia mtaji ambao tayari serikali imeuweka, uwezo wa mkandarasi kukamilisha mradi kwa ubora unaotakiwa pamoja na athari ambazo zinaweza kujitokeza iwapo mradi huu utachelewa kukamilika. Tathmini hiyo itoe mapendekezo ya haraka ambayo yatawezesha mradi huo kukamilika ili kutoa fedha za serikali. Ujenzi wa kituo cha kikanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa kituo cha kikanda cha kuratibu utafutaji na uokoaji wa majini ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa kimataifa wa mawasiliano wa uchukuzi katika Ziwa Victoria unaotekelezwa na shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC katika eneo la Ilemela jijini Mwanza. Mradi unatekelezwa kwa ubia kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 mradi ulitengewa jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 769 673 elfu kwa ajili ya usanifu na ujenzi uliopangwa kukamilika ifikapo Novemba 2024. Hadi kufikia Machi 2024 fedha iliyolipwa kutekeleza mradi ilikuwa shilingi milioni 953 934 elfu na 600 sawa na asilimia 20 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapokezi yasiyoridhishwa ya fedha kwa mradi sehemu kubwa yameathiri utekelezaji wa mradi, ambapo hadi kamati inafikia uwandani kwa ajili ya ukaguzi, ujenzi wa mradi ulikuwa asilimia 10 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza jitihada za serikali kwa kuibua mradi ambao utasaidia kuboresha usalama wa raia katika usafiri wa maji kwenye Ziwa Victoria. Hata hivyo, kwa kuzingatia kuchelewa kwa mradi huu, kamati inaishauri serikali kuharakisha kwa mradi huo ili ukamilike kwa wakati. Uboreshaji wa bandari ya Mwanza Kaskazini katika Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusisha ujenzi wa upanuzi wa uboreshaji wa miundombinu ya bandari ya Mwanza Kaskazini North Port katika Ziwa Victoria unaoelekezwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Mradi una thamani ya shilingi bilioni 18 milioni 606 443,416 na senti 66 na ulianza kutekelezwa tarehe 3 Mei 2023 kwa lengo la kukamilisha tarehe 2 kwa lengo la kukamilika tarehe 2 Novemba 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla kamati haikuridhishwa na utekelezaji wa mradi kwa kuwa maendeleo ya mradi huu yalikuwa ni asilimia 30 ukilinganishwa na matarajio ya asilimia 46 kulingana na mpango wa utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilibaini kuwepo kwa changamoto mbalimbali zilizosababisha kusuasua kwa mradi. Moja ya changamoto hizi ni kuwepo kwa shughuli za ujenzi unaoingiliana huduma za kila siku zitolewazo kwenye eneo la bandari. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali kufanya tathmini ya kina ili kubuni namna bora za kutekeleza mradi kwa ufanisi zaidi. Mradi 4295 ujenzi wa ukarabati wa meli katika Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi unahusisha ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu, ujenzi wa meli ya kubeba mizigo, ukarabati wa meli ya MT Ukerewe na ukarabati wa meli ya MT Nyangumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ya utekelezaji wa mradi huo jumla ya dola za Kimarekani 49 milioni 322 365 na senti 40 na shilingi milioni 123 303 913 elfu 500 ambazo hadi wakati kamati inafanya ziara ya ukaguzi mkandarasi alikuwa ameshalipwa asilimia 90.87 ya gharama zote za mradi wa maendeleo ya ujenzi kwa asilimia 93. Inatarajiwa kwamba mradi utakamilika ifikapo tarehe 31 Mei 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa hatua ya mradi wa MV Mwanza hapa kazi tu, meli ambayo itahudumia wananchi walio wengi katika ukanda wa Ziwa Victoria. Sehemu ya tatu. Uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi, fungu namba 66, Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2024. Muundo wa bajeti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Uchukuzi fungu namba 62 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 729 milioni 676 417 elfu, ambapo kati ya fedha iliyoombwa shilingi bilioni 114 744 milioni 476 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 2 bilioni 614 931 milioni 941 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, fedha inayoombwa kwa mwaka wa fedha 2024/25 imeongezeka kwa wastani wa asilimia 30.65 ukilinganishwa na bajeti ya shilingi trilioni 2 bilioni 89 245 milioni 508 elfu iliyotengwa kwa mwaka wa fedha ulioishia. Kielelezo namba 5 kinafafanua kwa muhtasari ulinganisho kati ya bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24 na bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, ongezeko la bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25 ni kutokana na serikali kuongeza shilingi bilioni 643 902 milioni na 32 elfu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hata hivyo, kama ambavyo kielelezo namba 5 kilivyoonyesha, bajeti ya matumizi ya kawaida mwaka wa fedha 2024/25 imepungua kwa asilimia 2.93 ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha unaoisha. Makadirio ya makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Uchukuzi pamoja na taasisi zake inaomba kuidhinishwa kukusanya maduhuli ya shilingi trilioni 3 bilioni 310 na 21 milioni 435 elfu na 500, ambayo ni ongezeko la shilingi bilioni 245 379 milioni 588 369 ikilinganishwa na malengo ya kukusanya shilingi trilioni 3 na bilioni 64 641 milioni 847 elfu 131 katika mwaka wa fedha unaoisha. Ongezeko hilo ni wastani wa asilimia 801 na mchanganuo huo unapatikana katika kielelezo namba 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa ujumla, kwa hususan taasisi ambazo zimeongezwa wigo wa makadirio ya makusanyo yake. Hata hivyo, kamati imebaini kwamba baadhi ya taasisi zimekadiria kukusanya maduhuli pungufu ukilinganisha na makadirio yaliyojiwekea katika mwaka wa fedha unaoishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano shirika la reli Tanzania TRC ambalo makadirio ya makusanyo yake kwa mwaka wa fedha 2024/25 yamepungua kwa asilimia 4.97. Kamati ina maoni kwamba TRC ifanye tathmini upya uwezo wake kukusanya maduhuli, hasa kuongeza huduma za usafirishaji wa abiria, mizigo na uendeshaji wenye ufanisi wa SGR kipande cha Dar es Salaam Dodoma. Makusanyo yanaweza kuongezeka. Bajeti ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 fungu namba 62 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 114 milioni 744 476 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 86 milioni 661 930 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi 28 bilioni na 82 milioni 546 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. OC. Bajeti ya matumizi ya kawaida katika mwaka wa fedha 2024/25 imepungua shilingi bilioni 3 milioni 471 123 elfu sawa na asilimia 2.94 ukilinganisha na shilingi bilioni 118 milioni 215 599 elfu iliyotengwa katika mwaka wa fedha 23/24 kama ambavyo kielelezo namba 7 kinaonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaendelea kuishauri serikali kuongeza fedha za matumizi ya kawaida kwa namna inayoakisi kuongezeka kwa fedha za miradi ya maendeleo. Bajeti ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 24/25 fungu namba 62 Wizara ya Uchukuzi inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 614 931 milioni 941 elfu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha shilingi hizo trilioni 2 bilioni 524 569 milioni 202 elfu ni fedha za ndani sawa na asilimia 96.54 na shilingi bilioni 90 milioni 562 739 ni fedha za nje sawa na asilimia 3.46 ya bajeti iliyotengwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2024 imeongezeka kwa wastani wa asilimia 32.67 ukilinganisha na bajeti ya shilingi trilioni 1 bilioni 971 na milioni 29 909 elfu katika mwaka wa fedha wa 2023/24. Ongezeko hilo linajionyesha katika kielelezo namba 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ongezeko la jumla bajeti ya maendeleo, kamati imebaini kwamba bajeti ya fedha za ndani imeongezeka kwa asilimia 35.44 wakati bajeti ya fedha za nje kutekelezwa miradi hiyo imepungua kwa asilimia 15.57. Kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kubajeti utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kutenga zaidi fedha za ndani kupunguza utegemezi wa bajeti ya fedha kutoka nje. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali ya awamu ya sita ambapo ufanisi mkubwa umeendelea kutoa fedha za kutekeleza majukumu mbalimbali ya fungu namba 62 Wizara ya Uchukuzi, hususan katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi cha miaka mitatu, kamati imeshuhudia sehemu kubwa ya bajeti ya sekta ya uchukuzi ikitolewa kwa kiwango kinachoridhisha. Aidha, kamati imebaini kwamba miradi yote ya kimkakati ambayo ilianza kutekelezwa katika serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu sita imetekeleza kwa ufanisi mkubwa. Kwa mfano zaidi, asilimia 70 ya uendelezaji wa mradi wa SGR umefanyika katika awamu ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muktadha huo na kwa kuthamini mtaji wa fedha za maendeleo unatokana na kodi za wananchi, kamati inaishauri serikali kufanya yafuatayo. Moja, kuongeza ufanisi na ubunifu katika utendaji kazi utakaochochea kuboresha huduma za sekta ya usafirishaji nchini kwa kuwa sekta hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya uchumi. Mbili, kuongeza ufanisi na ubunifu katika kukusanya maduhuli kutokana na vyanzo vilivyopo na kubaini vyanzo vipya ambavyo vitaongeza wigo wa makusanyo hayo. Sambamba na hilo, serikali ihakikishe kwamba huduma zitolewazo na taasisi zake zitakuwa bora ili kukidhi matarajio ya wadau muhimu katika sekta ya uchukuzi ambao wanachangia mapato. Na tatu, kusimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi yake yote ili iweze kuakisi viwango bora, uendelevu na kuwepo kwa thamani ya fedha, value for money. Maoni mahususi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza hatua ambayo imefikiwa na serikali kwa treni ya umeme kufanya majaribio kwa mafanikio kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma katika reli ya kisasa ya SGR. Pamoja na pongezi hizo, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba huduma rasmi za usafiri wa treni katika reli ya SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma zinaanza haraka ili kutoa huduma kwa wananchi na kuongeza pato la serikali. Namba 2, maboresho ya uendeshaji wa bandari nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua marekebisho ya sheria yaliyofanyika mwaka 2017 katika sheria ya bandari ya sura 166 ili kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ikusanye mapato ya wafeji katika bandari na kupelekwa katika akaunti maalum iliyofunguliwa katika Benki Kuu Tanzania BOT. Mabadiliko hayo yameweka utaratibu unaoitaka TPA kuwasilisha maombi ya fedha hizo kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya uendeshaji kutoka kwa mlipaji mkuu serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na nia njema ya serikali ili kuboresha utendaji wa TPA, kamati inaishauri kwamba sheria ya bandari ifanyiwe tena marekebisho ili kwamba mapato yatokanayo na wafeji yakusanywe na kubaki TPA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kwamba mapato yatokanayo na wafeji yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka kuanzia mwaka wa fedha 2020 2021. Inatarajiwa kwamba ifikapo mwaka wa fedha 2026 2027 mapato haya yatakuwa shilingi trilioni 1.4 kati ya mwaka wa fedha 2023 24. Makadirio ya makusanyo yalikuwa ni shilingi bilioni 592 na inakadiriwa kwamba mapato hayo yataongezeka katika kufikia shilingi bilioni 792.489 kati ya mwaka wa fedha 24/25 kama ambavyo kielelezo namba 9 kinaonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya kamati katika jambo hili yamejengwa katika msingi kwamba mamlaka bandari ni moja kati ya nyenzo kuu za makusanyo ya serikali, revenue facilitator. Kwa utafiti mdogo ambao kamati imeufanya, imebaini kwamba katika mwaka wa fedha 2022/23 makusanyo ya TRA yalikuwa jumla ya shilingi trilioni 22.611. Kati ya fedha hizo makusanyo Ya ushuru wa forodha ambayo kwa sehemu kubwa unachangiwa na huduma zitolewazo na bandari yalikuwa ni shilingi trilioni 9.354 sawa na asilimia 41 ya makusanyo yote. Kielelezo namba 10 kinafafanua zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utafiti huo mchango wa bandari ni dhahiri na kamati inaamini kwamba iwapo TPA itakusanya wafeji kwa mujibu wa sheria, mamlaka hiyo itakuwa na uwezo wa kuendeleza miundombinu ya bandari ikiwemo ujenzi wa gati mpya ambazo zinaweza kupunguza msongamano wa shehena zilizopo na meli ambazo zipo kwenye eneo la bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kwa kuongezeka kwa shehena katika bandari zetu, usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli na barabara utaongezeka na hatimaye kukuza uchumi wa nchi na kuifanya TRA iwe na makusanyo makubwa zaidi. Mradi wa ujenzi wa meli katika Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya wizara wa mwaka wa fedha 23/24, kamati ilibaini kwamba suala la usafiri wa maji katika Ziwa Tanganyika bado halijapatiwa ufumbuzi, pamoja na kwamba bajeti ilitengwa kwa ajili ya mradi huo, pamoja na kwamba kamati ilitaarifiwa kwamba hatua za awali za kumpata mkandarasi zimekamilika. Kamati inaishauri serikali kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha kwamba mradi wa usafiri wa meli katika Ziwa Tanganyika unaanza mara moja. Aidha, serikali iongeze fedha katika mwaka wa fedha 2024/25 ili kuhakikisha kwamba mradi huo unakamilika na kuanza kutoa huduma za usafiri katika Ziwa Tanganyika. Shirika la ndege ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kununua ndege za abiria za mizigo. Hata hivyo, katika mwaka wa fedha 24/25 kamati inaishauri serikali kubuni njia bora zaidi zitakazoongeza ufanisi na uendeshaji wa ATCL ili shirika hilo liboreshwe huduma zake kwa wasafiri, kujiendesha, kuzalisha faida na hatimaye kuongeza pato la serikali. Utendaji wa TIA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo ilielezwa hapo awali, kamati inaipongeza mamlaka ya viwanja vya ndege TIA kwa kufikia malengo ya makusanyo yaliyojiwekea. Hata hivyo, kamati ina maoni kwamba mamlaka hiyo ina uwezo wa kuongeza vyanzo vyake vya mapato na kutoa huduma bora zaidi kwa abiria na mizigo iwapo tu watawezeshwa kisheria kubakiza fedha itokanayo na tozo za huduma kwa ajili ya abiria, passenger service charge. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Fedha ilikuwa ikiipatia TIA fedha zitokanazo na tozo kwa tozo ya huduma abiria kwa mfumo wa retention. Hata hivyo, mnamo mwaka 2017 serikali ilifuta utaratibu wa retention kwa taasisi ya umma kupitia sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 kifungu namba 58. Kielelezo namba 11 kinafafanua utofauti wa makusanyo na marejesho ya tozo hiyo katika mwaka wa fedha wa 2013/14 na 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri serikali iwasilishe marekebisho ya sheria yatakayoweka utaratibu wa kisheria kubakiza kwa mamlaka ya viwanja vya ndege TIA walau asilimia 40 ya fedha zitokanazo na kodi za huduma ya usafiri ili kupunguza taasisi hiyo kutegemezi wa kutegemea serikali kuu na kuiwezesha kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege hapa nchini. Usalama wa maji, usalama wa usafiri wa majini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchambuzi wa bajeti ya TASAC hususan katika miradi ya maendeleo, kamati haikuridhishwa na mipango ya utekelezaji wa mradi wa usalama wa usafiri majini wa mwaka wa fedha 24/25. Kwa muktadha huo, kamati inaishauri serikali kuisimamia TASAC ili fedha za maendeleo zilizopangwa kwa mwaka wa fedha 24/25 zinatekeleza shughuli halisi zinazogusa usalama wa usafiri majini. Shughuli hizi ni pamoja na ununuzi wa vifaa vya uokozi na huduma za dharura na ujenzi wa vituo vya uratibu wa shughuli za uokozi katika maeneo ambayo itakuwa rahisi kutoa msaada wa haraka iwapo ajali zitatokea katika eneo lolote ndani ya maziwa na bahari. Maboresho ya miundombinu kiwanja cha ndege cha Bukoba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua kwamba serikali kupitia TIA na TCAA iko katika hatua ya kujenga mnara wa kuongoza ndege control tower pamoja na kuweka taa ili kuwarahisishia marubani kuona njia ndege ya runway. Kwa upande mwingine, tayari kulikuwa na mapendekezo ndani ya serikali ya kujenga uwanja mpya katika eneo la Mkajunguti, ingawaje serikali bado inasisitiza kwamba uwanja unatumika sasa bado ni salama na unaweza kuendelea kutumika iwapo miundombinu itaboreshwa.
Kwa muktadha huo, kamati inaishauri serikali kufanya tathmini ya kina na kuliarifu bunge lako mpango wa kudumu wa kutatua changamoto za usalama wa ndege katika uwanja wa Bukoba mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Mwenyekiti, hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee naendelea kukushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kuliongoza vyema bunge letu kwa maelekezo yako ambayo yamekuwa msaada mkubwa katika uendeshaji bora wa shughuli za kila kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu. Aidha, namshukuru Naibu Spika Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu mbunge kwa namna anavyokusaidia kutekeleza majukumu yako, pamoja na wenyeviti wa bunge kwa kusaidia kuendesha vikao vya bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa moyo wa dhati kabisa niwashukuru sana wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza kuisimamia Wizara ya Uchukuzi pamoja na taasisi zilizo chini yake. Maoni, ushauri na mapendekezo yao vina mchango mkubwa katika kuboresha utendaji wa serikali. Kwa sababu ya muda, naomba majina yao yaingie katika kumbukumbu rasmi za Hansard. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa mbunge kwa ushirikiano ambao ameipatia kamati katika kipindi cha utekelezaji wa majukumu na kamati kuisaidia akisaidiwa na Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile mbunge. Aidha, nawashukuru watendaji wote wa Wizara ya Uchukuzi pamoja na taasisi zake chini ya uongozi wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Godius Kahyarara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni washukuru sana watendaji wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi wa Katibu wa Bunge Binenelwa Mwihabi NDC kwa kuisaidia kamati kutekeleza majukumu yake hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya, naomba bunge lako likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fungu namba 62 Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.